Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa sasa, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa ni kujuze taarifa hii. Mkuu wa wilaya ya KOROGWE William Mwakilema amewataka wakurugenzi wa halmashauri za wilaya ya KOROGWE na mji wa KOROGWE kuhakikisha zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya taifa NIDA kwa ngazi za vijiji na mitaa linafanyika kwa weledi. Mkuu huyo wa wilaya ametoa maelekezo hayo akiwa katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa KOROGWE alipokuwa mgeni rasmi kwenye zoezi la uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya taifa NIDA ambapo kiwilaya umefanyika Januari 26, 2024.
Pia nitumie fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote mbili kuwasimamia watendaji wa kata kuhakikisha zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho vya taifa kwa ngazi ya vijiji, mitaa linafanyika kwa ufanisi. Lakini pia niweze kutahadharisha kwamba isije watu wakajitokeza hapo katikati kutumia fursa hii kuwatoza wananchi gharama yoyote. Naomba watu wote tulioko hapa na nyie waandishi wa habari tuwafikishie ujumbe huu wananchi wetu. Vitambulisho hivi kule watakokwenda kuvichukua vinaenda kugawiwa bure, hakuna gharama yoyote ya kumtoza mwananchi au mtu mwenye kitambulisho.
Pamoja na hayo, amesisitizia suala la utunzaji wa vitambulisho hivyo.
Kitambulisho cha utaifa ni kitambulisho muhimu sana. Tukitunze vizuri kama vile tunavyotunza mali zetu ambazo tunaziona ni za thamani. Wala usiweze kumwazimisha wala kumpa mtu mwingine kitambulisho chako kwenda kukitumia kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo vimeingizwa kwenye mfumo, kwa hiyo itakurahisishia kuweza kupata huduma mbalimbali katika maeneo mbalimbali, hasa wale ambao watakuwa na uhitaji wa kwenda kupata mikopo kwenye vyama vya kuweka na kukopa, hizo SACCOS, kwenye mabenki.
Naye Amina Bakari Luhanga, afisa msajili wilaya mamlaka vitambulisho vya taifa KOROGWE, amesema
Kwa awamu hii ambayo tumeizindua leo, tumepokea vitambulisho 42,099 na vyote tumevigawa kwa kata zote za wilaya ya KOROGWE, kata 40. Kwa wananchi wetu wa KOROGWE ambao leo hii tumewazindulia zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho vya taifa, pale mnapopokea vitambulisho vyenu vya taifa, tafadhali tunawanasihi mvitunze, kwa sababu huo ndio utambulisho wako. Utakapoenda kwenye taasisi mbalimbali za umma, taasisi mbalimbali za kibiashara, watataka kitambulisho chako cha taifa. Usiwe na kikwazo kwamba sijapata kitambulisho. Ukitunza kitambulisho chako vizuri, kwa sababu utakapokipoteza kwa namna yoyote, kwa mara ya pili ukirudi ofisi ya NIDA wilaya, tutakuchaji shilingi 20,000. Usajili wa mara ya mwanzo ni bure, lakini ikitokea umepoteza kitambulisho chako ukirudi kwa mara ya pili, basi utaingia gharama ya kulipia shilingi 20,000. Kwa hiyo basi twende tukavihifadhi vizuri, lakini pia hata wale ambao bado hawajisajili, mwashawishi waje ofisi ya wilaya wajisajili, wapate namba za NIDA na pia wapate vitambulisho vyao.
nao baadhi ya watendaji kata wameahidi kwenda kuyafanyia kazi maelekezo ya mkuu wa wilaya, ikiwa ni pamoja na kwenda kuwasisitizia wananchi suala la utunzaji wa vitambulisho hivyo.
Kwa majina naitwa Mwanahija Abdalla Nurdin, ni mtendaji wa kata ya Mpale. Tunashukuru kwanza kwa kuwaweza kuwasogezea huduma karibu wananchi wetu, maanake walikuwa wanateseka. Kwa mfano kwa sisi wanaotoka milimani kule, kwa sababu elimu tayari tumeshawapa na wanatambua hilo. Kwa hiyo tunaenda kuendelea kuwapa elimu ili waweze kuvitunza hivi vitambulisho, kwa sababu utambulisho huu ndio kitambulisho ambacho kinamtambulisha yeye kama Mtanzania.
Naitwa Nuru Rajabu Abduri, ni mtendaji wa mtaa Mgombezi, ila kwa leo niko kama kaimu mtendaji kata wa Mgombezi. Tunafurahi sana kwa uzinduzi huu wa vitambulisho vya NIDA, kwani vinatusaidia kuepukana na yale maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa na wananchi mara kwa mara, kwa nini hatupati vitambulisho vyetu. Pia tunashukuru kwa leo kwa sababu tuna waandishi wa habari mbalimbali ambao wamechukua zoezi hili lote, na hivyo tunategemea kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, vyote kule taarifa zote zitakuwepo. Kwa hiyo kwa hilo tunatarajia wananchi wote wataweza kufika katika ofisi zetu na kuweza kupata vitambulisho vyao.
Kwa majina yangu naitwa Petro Madison Allen, ni afisa mtendaji wa kata ya Bungu.
Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na tumeyapokea maelekezo yake. Vile vifaa vimetolewa kwa wananchi na watakuwa vipate kwa utaratibu ule ule ambavyo hakuna gharama zozote ambazo watakuwa wazitumia wananchi kupata zile vitambulisho. Vitambulisho tumepokea sisi kama watendaji wa kata na tutavipeleka kwenye ngazi za vijiji na wananchi wetu watanufaika navyo.
Ikumbukwe kuwa uzinduzi wa ugawaji wa vitambulisho vya taifa kimkoa umefanyika Januari 15, 2024 chini ya mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba. Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mina wa Amashi TV.